Msanii wa muziki kutoka Tanzania Harmonize ameweza kuachia picha akiwa pamoja na mpenzi wake ambaye picha hizo zilionyesha kwamba wakivishana pete. Ameziachia hapo jana baada ya muda mrefu kutozitoa picha hizo. Ameweza kuzitoa hapo jana na ameweka ujumbe mrefu ambapo unakwenda kunukuu hapa ujumbe ambao ameuandika Harmonize akitoa maelezo ya kina kuhusiana na upendo wake au upendo kutoka kwa Kajala ambao amemuonesha Harmonize. Na nukuu kwa kusema kwamba upendo, heshima ninavyokupa vinanirudia. Kwa kuwa nakupenda basi najipenda zaidi. Nawaza maendeleo zaidi, niwe tajiri zaidi, nikutunze vizuri zaidi. Najikuta natoboa mdogo mdogo nami nasogea, alhamdulillah. Akaweka emoji ya ishara ya pesa na pia akaendelea kuandika kwamba nikipata nafasi vitu vya maana. Akaweka tena emoji ili nikuvutie narudi gym, ili unisikie zaidi basi nitakesha studio. Baby you are my life. Baby you are my life inspiration. Akaweka emoji ya kopa kopa ikimaanisha upendo wa dhati. Kiufupi mimi ndio nina faida kubwa zaidi. Akaweka emoji tena kati yetu. Tukirudi kwenye heshima, kwa kuwa na kuheshimu najitathmini mara kwa mara kabla ya kusema au kufanya chochote, maana kinabeba picha ya watu wawili, sio mimi peke yangu. Unanijenga and unaendelea kunijenga, niwe gentleman zaidi, naheshimika zaidi because of you wife. Akaweka tena emoji ya kopa. Kukupenda na kukuheshimu sio promise tena. Here we are December 29, akaweka mkwaju 2025, akimaanisha kwamba hili tukio liliweza kufanyika mwezi wa 12 mwaka jana, siku ya tarehe 29, ambapo walifanya sherehe kubwa ya kurudiana tena kwa mara nyingine Harmonize pamoja na Kajala. Akaandika we did it again, akaweka kopa, emoji ya kopa. Akaendelea kusema thank a lot for trusting. Akasema thanks a lot for trusting and always be at your side. I will never take it for granted. This is my last card kwenye mchezo wa maisha. Hapa niweze kuchambua, amemaanisha kwamba kwa sasa hivi yeye na Kajala ni kufa na kuzikana. Manake ameweza kumaanisha my last card. Hiyo ndio maana kama ulikuwa ufahamu. Lakini akaendelea pia kusema 10 years later still feel like we are staring mke wangu. Akamtaga hapo na kuweka kopa mbele akionyesha upendo na kusisitiza kuwa anampenda sana Kajala. Wewe sasa upande wako tuambie kwenye comment section una lipi la kumwandikia msanii wako Harmonize, lakini pia kwa upande wa Kajala una lipi la kumwambia. Hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.